Nilipata taarifa ya Abiudi baada ya kupigiwa na rafiki yake anayelala naye anaitwa Liberatus kuniomba nimsaidie kumwangalia, maana mama yake anajaribu kumpigia simu lakini hapokei. Ndipo nikatoka na kwenda kufungua mlango wake, nikakuta hali yake sio shwari, ikabidi ni mtaarifu kiongozi wa hapa.
Mara ya mwisho kumuona Abiudi ilikuwa ni jana. Mimi ilikuwa ni mchana, nilikuwa natoka. Huo muda natoka alikuwa anabishana na wenzie hapa wanacheka. Na mimi nikashiriki nao kucheka kidogo, tukaongea, nikaondoka nikawaacha hapa. Alikuwa anaosha vyombo kwenye likalo.
Kama mwezi mmoja hivi nyuma hakuja chuo siku moja. Nilipomuuliza aliniambia kwamba kichwa kinamuuma sana, na kama wiki mbili nyuma hivi aliniomba nimsindikize maabara hapo hivyo maeneo hapo hivyo.